Harvest ni pana sana. Post harvest inaanzia yani upotevu wa mazao.
Post harvest manake baada ya Ndio.
Inaanzia pale unapokuwa unaanza kuandaa mazao. Unapopanda kama una mbegu dhaifu, maana yake unaanza kupoteza pale.
Ndio. Umeshapoteza kuanzia pale.
Mmea unapotoka kama haujapata mbolea, hujaangaliwa vizuri, maana yake kuna post harvest.
Ndio. Unapotea.
Kama umepanda katika ardhi ambayo sio nzuri, post harvest. Lakini nataka niseme jambo moja katika kuliangalia hilo, Waziri wa Kilimo amefanya jambo moja kubwa sana, na zimetengwa fedha za kutosha kuhakikisha kwamba katika maeneo ya vijijini kunajengwa maghala.
Ndio.
Zimetengwa fedha za kutosha kwamba wakulima wetu katika maeneo ya vijijini kunahakikisha kwamba wanajenga maghala ya kutosha. Lakini hii post harvest inaenda kupata tiba, kwa sababu kilimo lazima kiwe kina uwekezaji, lazima ufanye research ya kutosha. Maana yake nini? Unapopima udongo, maana yake unaenda kupanda mazao sahihi. Unapokuwa na mbegu bora, maana yake una avoid post harvest. Unamweka mkulima katika kuhakikisha kwamba anapata mazao kulingana kwa kutumia utaalamu. Mimi nilienda nchi moja hivi, ni kwamba heka moja, nchi jirani tu hapo, heka moja mwananchi anapata magunia 40. Lakini sisi kwetu Tanzania mkulima akipata gunia 10 anafanya na sherehe. Kwa hili jambo ndio
Mi nafikiri hapo hapo ndio hasa pa muhimu sana, na kusema kweli haya mabadiliko ambayo yanapendekezwa na tuwe wawazi, waziri wa kilimo na hata aliyepita walikuwa wana mawazo ambayo wanataka kuyaweka kwenye kilimo ili kiweze kuwa na tija. Na kwa mfano kuna hilo nalolizungumza, lakini pia kuna swala zima la mipango. Ukiangalia ilivyokuwa kwenye bajeti ya umwagiliaji, tuna maji yamezunguka nchi nzima, mengine yanakatiza kote kote katikati huku, lakini unakuta sisi tunategemea tu mvua, kumbe tungeweza hata kufanya umwagiliaji. Lakini nimalizie uendelee. Kuna vitu tumeona vinafanyika, vingine hata havijazungumzwa, lakini tayari kuna vitu vinafanyika ambavyo vilisimama kwa muda mrefu. Kwa mfano miaka ya nyuma kule baada ya uhuru kulikuwa na mabwana shamba, bibi shamba, maafisa ugani hawa wanakwenda wanasaidia kwenye kilimo, baadaye ni kama vile wakapotea, lakini hivi karibuni tumeona kabisa wanapewa mpaka vyombo vya usafiri. Kwa hiyo kuna mipango sasa hivi inaendelea ambayo ni jumuishi.
kabisa kabisa. Mimi labda niseme jambo moja, naiona mtazamo wa serikali kwenye kilimo kwamba ni mpana sana.
Malizia tafadhali.
Umezungumzia kwamba mabwawa, namna umwagiliaji, ndiko ambako tunaenda kwenye business, yani kilimo cha biashara, na fedha ambazo zimetengwa katika hizo bilioni 700 zilizoongezeka ni pamoja na kwenye umwagiliaji, kwa sababu pale Wizara ya Kilimo kuna mkurugenzi wa umwagiliaji.
Ndio.
Wameidentify maeneo ambayo ni very potential kwa ajili ya kumwagilia, kwa sababu kila sehemu katika nchi yetu kuna maeneo ambayo ni very potential. Hiyo taarifa imeshafanywa na walikuja mbele ya kamati ya bajeti wakatupa taarifa na maeneo ambayo wataanza. Haiwezi kawa ni nchi nzima, lakini wameidentify baadhi ya maeneo, kwa sababu tunapozungumzia umwagiliaji ndio, kwa sababu hatuwezi kutegemea tu mvua, kuna maji yanapotea hatuyatumii. Na mfano umemsikia waziri jana katika hotuba yake amezungumzia kwamba ranchi ya Kongo pale kwamba pana mifugo, lakini pale wanaenda kutengeneza shamba kwa ajili ya kilimo cha alizeti na kuwa na factory au kiwanda ambacho katika Afrika kitakuwa ni kiwanda cha kwanza. Maana yake haya ni mapinduzi makubwa sana, kwamba ni eneo lilikuwa miaka zaidi ya miaka 50 tunasema tuna mifugo pale, lakini wamekuja wakafanya research wakaona kwamba bado wanaweza kutumia kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kilimo cha kumwagilia. Lakini pia akazungumzia habari ya hapa, kuna eneo moja huo panakuwa pana maji ukienda Dar es Salaam hapo kabla hujafika Gairo, ni kama ni eneo pana maji mengi sana. Wameshaangalia kwamba pale pia wanaweza wakaangalia namna ya kuweka maji kwa ajili ya umwagiliaji. Kwa hiyo mimi nadhani hatua ya serikali ya kuongeza fedha, kuongeza bajeti katika kilimo ni hatua ambayo kwa kweli inaenda kusaidia wananchi wetu, lakini inaenda kuinua uchumi. Kwa nini tuwe na upungufu wa mafuta? Haiwezekani.
Mafuta ya kupikia kwa mfano.
Haiwezekani. Na uona mpango huu katika bajeti umezungumzwa block farming. Yani ni kwamba serikali inaenda kuingiji na watu binafsi kwamba bwana Dr. Rioba, wewe una mtaji, tunakupa eneo la Rufiji hekari 20,000, nenda kalime michikichi pale kuweze kuproduce. Kwa sababu serikali inatakiwa iwezeshe wananchi wake. Serikali haiwezi kufanya biashara, haiwezi kulima, lakini inatakiwa iweke mazingira mazuri, kwa mfano mbegu bora, iweze kupima udongo, imwambie mkulima kwamba bwana, hii ndio mbegu bora. Na hiyo inakwenda sambamba na mifugo. Tunasema tuna mifugo mingi mingi, lakini mifugo inasaidia nini? Kwa mfano Ng'ombe anatakiwa awe na kilo mpaka 700, lakini hawa ng'ombe wetu hapa ana kilo 150. Mwekezaji hawezi kuja kuweka kiwanda cha nyama hapa kwa sababu ng'ombe yule ana kilo ndogo sana. Wenzetu waliotangulia huko, mtu ana ng'ombe wachache lakini wana kilo nyingi.
Wana kilo nyingi,
Sasa ndiko ambako serikali inaelekea huko. Wizara ya Mifugo na wenyewe wameongezewa bajeti kwa maana hiyo hiyo, waende kutafuta maeneo kama ni Ruvu Ranch pale, ili wewe mfugaji wa Simanjiro, mfugaji wa Kilindi, mfugaji wa Mwanza ukachukue mbegu iliyo bora ili na wewe uweze kupandikiza. Lakini hii migogoro hii, sijui wewe mtu kahamisha ng'ombe kutoka Mwanza akapeleka, haitakiwi hiyo. Unaweza ukawa na ng'ombe wako 50 wenye kutoa maziwa ya kutosha, ufanye zero grazing, maana yake ukaweza kuwa na majani na maji yakapatikana hapo hapo. Ndiko ambako naiona focus ya nchi inaelekea huko. Na kwa kweli lazima niseme ukweli, sisi kama wajumbe wa kamati ya budget tunaliona kwa picha pana kabisa kwamba serikali sasa imeamua kuhakikisha kwamba inaenda kujiwekeza kwenye maeneo machache lakini ambayo yatabeba uchumi wa nchi.
yatakuwa na tija, ndio.
Kwa sababu ndugu mtangazaji, serikali hizi fedha ambazo kuja ni uwekezaji huu. Tunapata mikopo ambayo haina riba kubwa, si ndio? Lakini lazima ilipwe, itafikia wakati itawiva hii mikopo. Italipwaje? Ni kwamba lazima tuwe na uzalishaji ambao tutapeleka nje, tutapata foreign currency au fedha za kigeni tuweze kulipa madeni. Na hii tunawaambia wazi mawaziri wanapokuja kwenye kamati ya bajeti kwamba huu ni uwekezaji ambao unahitaji returns. Maana yake haiwezekani tu tukakupa mabilioni halafu tukashindwa kupata matarajio yale. Lazima tutengeneze kitu kinaitwa KPIs. Nadhani profesa anaelewa, pana mtaalamu anaelewa KPIs, kwamba hawa watendaji wetu ni lazima tuwape malengo, wahakikishe kwamba fedha hizi zilizotolewa ni tunataka tuhakikishe by 2030
Yaani viashiria vya tija, vya tija.
viashiria vya tija kwamba tunakupa wewe bwana Dr.
Viashiria vya tija ya.
Rioba kwamba tumekupa bilioni 20, tunataka utupe matokeo ya kiasi tulichokupa.
Ndio.
Na sisi kamati ya bajeti tunahakikisha kwa sababu kazi yetu sisi ni kuishana na kuisimama serikali, tutahakikisha fedha hizi ambazo zimetengwa kwa ajili ya kilimo tunazifuatilia, kwa sababu tunapata progress report kila baada ya miezi mitatu na kutembelea miradi hiyo kuona kwamba mawazo mapana Mheshimiwa Rais ya kuitoa nchi hii kwenye uchumi ulio wa chini kwenda uchumi wa juu kwenye hasa kwenye kilimo yanafanikiwa.